Aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la AIC nchini Silas Yego amewataka Wakenya kujitolea zaidi na kuweza kutoa msaada wa chakula kwa wakazi wa kaunti ya Turkana wanaokabiliwa na makali ya njaa.
Hapa kuna njaa, watazamaji, kuna njaa sehemu hii ambaye labda wale wengine ambaye tunakaa katika nchi kama Trans Nzoia na sehemu zingine hatuwezi kuelewa. Ni njaa kweli. Unaona umati ya watu hapa, wamekuja watu zaidi ya 500 na kila mtu anakuja na mfuko anataka chakula.
Akizungumza wakati wa kuwapa wakazi wa kaunti ya Turkana chakula cha msaada, Askofu Yego anasema hali inazidi kuwa mbaya sana kwenye kaunti hiyo, wengi wa watoto na akina mama wakiathirika na baa la njaa.
Tumejaribu tuwezavyo kupatia kila mtu chakula kidogo kidogo, marakwe pamoja na shifted maize. Kwa hivyo Wakenya, mimi najua Wakenya ni watu wazuri. Tafadhalini sana, kila mtu kwa sehemu yako ndogo. Turkana ni sehemu kubwa sana, hakuna kaunti ingine kubwa sana kwa upana kama Turkana. Watu wameishi sehemu mbalimbali na wote wameathiriwa na hii baa la njaa.
Aidha, wakazi eneo hilo wanasema mifugo wao wamekufa, hivyo basi kuwategemea tu wahisani watakaojitokeza na kuwapa chakula.
Hapa ukame ni mbaya. Sisi tulikuwa tunategemea wanyama, na wanyama saa kila mtu anajua Kenya nzima jua iko, na wale watu walikuwa wanategemea mali, saa hii hakuna mali. Sisi tunaangalia Mungu na watu wa makampuni na makanisa.
Na ukame mpaka sasa tunaona kama itaendelea kuwa zaidi, kwa sababu wakati ambao tuko sasa ni ile wakati ambao sio ya mvua, na ikiwa ni neema yake Mwenyezi Mungu tupate mvua ni sawa, lakini vile ninaona hali ya ukame itaendelea. Kwa hivyo hii hali ya njaa bado itaendelea.
Elizabeth Ekimat ni mkazi wa Nasiger, kaunti ya Turkana. Amewapongeza Wakenya kwa ukarimu wao kuwa wamewaokoa kina mama na watoto wengi Turkana kwa msaada wao.
Kwa wale watu ile ilikuwa anakuja kusaidia sisi. Sisi wengine imekufa kufa hapa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo Mungu vile ilisahau sisi, Mungu atasaidia nyinyi. Wale watu walikuwa wanaletea sisi chakula. Nyinyi mmesaidia watu wengi, watoto pamoja na wamama. Sasa tuseme tunafurahi sana, tunafurahi. Mahali hii chakula ilikuwa natoka, Mungu atasaidia mpaka ijaze, atasaidia sisi. Sisi tunafurahi sana.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.